Sasa umefanya kazi pale Ikulu babu, na tunafahamu kwamba kanisa lipo kwenye mchakato wa kumtangaza kuwa mwenye heri. Sasa ni mtumishi wa Mungu.
Ndio,
Ehe, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Labda wewe kwa namna ambavyo uliishi naye, maisha yake unayazungumziaje?
ndio.
Alikuwa ni mtu wa namna gani kwa wakati huo?
Alikuwa mpole, anapenda watu, hana makuu,
Mm. Mm.
alikuwa anaipenda nchi yetu. Kusema ukweli, alikuwa mwenye huruma.
Mm.
Tumeimba hapa huruma yake, alikuwa na huruma.
Yake huruma yake.
Unaweza katenda kosa, kesho anakusamehe.
Mm. Anakusamehe.
Tuseme ana mambo mema tu mengi ambayo ya kumtakia heri kama tunavyoomba kumtakia heri, kumtakia wawe Baba Mtakatifu.
Mm. Mm.
Na mimi mwenyewe nimeshaandika nyimbo kwa ajili ya kumwombea Baba wa Taifa.
Mm. Mm.
Nimeandika nyimbo kabisa, ziko kwenye YouTube.
Mm. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nimemwandikia nyimbo kabisa, zipo nzuri.
Mm. Mm.
Na hata katika programu hii ya nini ya kumtakia awe mwenye heri mtakatifu, nimeandika nyimbo zipo.
Mm.
Hii pia ni mchango wangu mimi pia kwa rais wetu.
Mm.
Nilikaa naye wote tukiwa wote nini Ikulu.
Mm.
Ikulu ya Chamwino tumekuwa wote wakati tunaanza kuifungua ile State House ya Chamwino na Rais Nyerere wote from scratch.
Mm.
Nalima na kukwangua kusema hapa itakaa nyumba ya rais, hapa itakaa, na nilikuwepo.
Mm.
Nilikuwa.
Tofauti na maisha ya kisiasa ambayo alikuwa akiishi, kwa sababu tunajua wa viongozi wetu hao pia kuna vyama CCM, Chadema na nini na nini. Tofauti na yale maisha ya kisiasa, alikuwa anatenga muda kwa ajili ya masuala ya kanisa. Jumapili anaenda kanisani na nini.
Kama kawaida.
Mm. Na alikuwa mzuri tu katika imani.
Kuna safi sana, na kanisa lake lilikuwa Oysterbay.
Mm.
Oysterbay, siku moja moja anakuja pale St. Joseph's ambapo ni mimi ndio nilikuwa naimbisha pale St.
Mm.
Joseph's.
Mm.
Siku moja moja anakuja kanisa kuu St. Joseph's. Maana mimi nilianzia kuimba St. Joseph's, baadaye nikawa mwalimu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kote kote Oysterbay kule ndio ilikuwa kanisa lake la siku nyingi, la siku zote.
Mm.
Tumekaa naye vizuri na tunazidi kumwombea.
Alikuwa ni mtu mwema kwa kweli, apumzike kwa amani.
Alikuwa ni mtu mwema.